Gavana wa Meru Kawira Mwangaza alitendewa kinyama, na mimi napinga na nilipinga sana, na alitolewa kama nimetoka, nilikuwa nimekataa. Rais aliandamana na Kawira wakiwa na Kindiki for a long time kujaribu kumtoa. Mimi nikamuita, nikaita ma MCA, nikawaongelesha, nikatafuta amani karibu mwezi 6. Wakataka kumtoa tena. Mimi nikaongelesha maseneta, nikamwambia hapana, huyu mama Kawira alichaguliwa na watu ya Meru na ni mama, apewe nafasi amalize muda wake. Wameru wakiona hajafanya kazi vizuri, hata kama amepotea watamtoa. Kwa nini mnataka kushikana watu wachache mtoe Kawira Mwangaza? Hiyo maneno yote ilipangwa na William Ruto, na ndio mwenye kutoa pesa. Na hao maseneta kwanza, Kathuri ni very notorious pale bunge kuchukua pesa, kuchukua hongo, kufukuza magavana. Hata pesa ya kunifukuza mimi Riggy G, Kathuri Murungi ndio alipewa kupatia maseneta, kila seneta shilingi milioni 10, na yule ambaye ako kichwa ngumu milioni 20. Huyu Kathuri Murungi ni mfisadi zaidi pale katika Senate na ni broker ya kuchukua pesa na kueneza mahongo. Na walikosea watu ya Meru kwa sababu huyu Kawira Mwangaza alishindana na Kiraitu Murungi mwanaume, akashindana na Mithika Linturi mwanaume, akawaangusha wote wawili. Wangepatia watu ya Meru heshima, wawapatie nafasi ya miaka 5, contract ya watu wa Meru na Kawira Mwangaza amalize. Kama ni kweli Kawira ametatiza kazi ama ameharibu, Wameru wale walimpatia contract wangeterminate hiyo contract, wachague mtu mwingine. Lakini ni makosa sana. Hata impeachment yangu hakuna makosa nilikuwa nimefanya, ni hongo hongo.
Sasa
Labda kwa mtazamo wako, labda mheshimiwa, tungetaka kujua hivi, sababu ulikuwa pale kama deputy president, haswa ni nini haswa ilimbidi wafukuze Kawira Mwangaza? Kwa nini?
No, ni mambo ya Ruto kutatiza Meru. Ruto hakutaka amani Meru kwa sababu hakuna kazi alikuwa amepanga kufanya.
Kivipi?
Kwa hivyo alikoroga siasa ya Meru, ndio Meru kusifanyike kazi yoyote. Akakoroga, anatafuta ma MCA, anapatia pesa, pigeni Kawira. Anatafuta wabunge kupitia Kathuri, pigeni Kawira. Meru kukakuwa na kelele, hakuna kazi imefanyika. Mimi nikiwa mtoto wa Meru nikajaribu mara 3 kuwalete pamoja, nikawabebeleza, tafadhali tuache vita, watu wa Meru wafanyiwe kazi. Huyu mama hata kama mpendi yeye, yeye ndiye chaguo ya watu ya Meru, yeye ndiye alichaguliwa na watu ya Meru, mpatieni nafasi afanye kazi. Wanapoa siku kadhaa, wanaitwa na Ruto, wanapewa pesa, wanamchokora. Mwenye kulete furugu Meru, mwenye kutatiza Meru, mwenye kuhakikisha hakuna amani ya kisiasa Meru, ndio wa Meru wasifanyiwe kazi, ni William Ruto na Kithure Kindiki. Hao ndio wenye kutatiza siasa ya Meru. Na mimi nakuuliza, tangu Kawira atoke, ilikuwa inasemekana Kawira anatatiza maendeleo ya Meru. Kazi gani imefanyika Meru? Hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu chochote imefanyika Meru tangu Kawira afukuzwe. Kawira angewachiwa nafasi afanye kazi yake, amalize. Kama wa Meru wako na shida na kazi yake, watamwashisha kazi, watafute mtu mwingine.
Mheshimiwa Rigathi, unaongea ni kama mtu atumii sheria ya Kenya. Impeachment ya governor inaanza county assembly mpaka inafika kule Senate. Sasa ukisema Kawira Mwangaza alifukuzwa na Rais William Ruto, impeachment ilianza wewe ukiwa naibu wa rais.
Rais ndiye alitoa pesa.
Number
Rais ndiye alitoa pesa ya kuhonga wabunge, ya kuhonga maseneta.
kwa MCA. MCA.
Ndiye alitoa pesa.
Uko na ushahidi?
Niko na ushahidi. Niko naye. Si mimi nilikuwa naibu wake.
Number
Mimi namjua ni mtu ya kijini chini. Anaita watu anapatia pesa. Mimi nilikuwa namzuia kufukuza Kawira. Na ujue alifukuzwa kama nimetoka. Mimi ndio nilizuia Kawira kutolewa for that time. Na niwaambia wabunge, wacheni kukoroga Kawira.
between you na katiba ya Kenya, nani ako na nguvu? Ni wewe ama ni sheria ya Kenya?
Hiyo si swali ya kuuliza mimi.
Ni swali kwa sababu ulisema Kawira asifukuzwe na ni sheria ilitumika mheshimiwa kufukuza Kawira Mwangaza.
Lakini mimi nakuuliza sawa, sheria kama ingefanya kazi ni mzuri, lakini watu wamehongwa, hakuna sheria ya kuhonga watu. Linturi amesema walihongwa, nimekuambia walihongwa. Hata mimi kutolewa ni watu walihongwa. Hata wanaongea walihongwa. Na wale walikataa kuhongwa ni wangwana. Sisi ile kitu hatutaki ni kutumia hongo kupindua sheria ya Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kusema hii maneno ya impeachment. Hata huyu Governor Sakaja mimi simpendi na sifurahii yeye ameumiza watu wetu. Lakini mimi sitaki atolewe kwa impeachment, apatiwe nafasi, amalize mwaka 5, tutamtoa. Watu wa Nairobi watamtoa kisheria na kidemokrasia. Hakuna haja utafute Ruto atafute ma MCA ya Nairobi kwa sababu yeye ndiye anawatafuta na wapatia pesa tuwafukuze Sakaja, alafu wapeane seneti afukuzwe.
Hakuna haja. Na ikifika kwao Kericho hawezi kubali. Senator ya Kericho, governor ya Kericho alifukuzwa na MCAs, Ruto akatoa pesa kwa maseneta asifukuzwe. Lakini hata ukiangalia katika mambo ya impeachment, tangu tupate devolution, mlima peke yake ndio watu wanafukuza magavana, kwa sababu watu wetu wanapenda pesa sana.
Sonko alifukuzwa.
Watu wetu wanapenda pesa.
Sonko alifukuzwa.
Si hapo Nairobi, si hiyo ile watu walikuwa wamechagua Sonko ni watu ya mlima. Hakuna gavana mwingine katika Jamhuri ya Kenya amefukuzwa. Ilianza na ya Wabora ikazamishwa na koti, ikafuatwa ya Waiguru ikazama, ikafuatwa ya Gachagua ikazama, Waititu akatolewa, Sonko akatolewa.
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais.
Nani?
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais.
No, nakwambia, si mimi nakwambia hapa mlima peke yake ndio impeachment inafanya kazi. Huyu gavana Wamatangi wamejaribu kumtoa, ma MCA wamekataa, wamekuwa wangwana. Rigathi Gachagua ametolewa na watu ya mlima, wamepewa pesa. Mimi nataka kuambia watu wetu, nikiwa hapa Meru, tunapata aibu sana katika Jamhuri ya Kenya ya kwamba viongozi wetu katika mlima ndio peke yake wanakubali kuchukua pesa kufukuza viongozi wao.
Swali langu la mwisho kwa sababu ya muda.
Yes.
Wewe unasema ungefanya kazi na mwizi na ndio maana ulimpigia meza. Mbona ulikuwa unataka kuendelea kukuwa naibu wa rais kwa mtu ambaye huamini sera zake?
Kwa sababu si alikuwa amenipea kazi, nilikuwa nimepewa kazi na watu wa Jamhuri ya Kenya. Katiba ilisema tukae na yeye kama ananipenda hanipendi, tungekaa. Ndio nitaka kukaa nikoroge yeye, nimwambie hapana nikiwa ndani, kwa sababu hiyo ndio katiba. Si yeye alinichagua mimi, sikuchaguliwa na William Ruto, mimi nilipigwa kura na Wakenya. Kwa hivyo yeye hakuwa na uwezo ya kuniambia wewe sema hii, wewe sema hii. Mimi nilikuwa nimepitia, nimechaguliwa na wananchi wa Kenya, nilipigiwa kura. Hukuona picha yangu hapo? Jina yangu ilikuwa hapo na picha ukipiga kura. Kuna pahali uliona huyu Soprano kwa hiyo karatasi? Mimi na William Ruto tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tukipata serikali tutasaidia watu ya miraa pale Nyambene na pale Tigania. Na tukakubaliana kwa kauli moja ya kwamba tutatafuta balozi kutoka Nyambene aende kwa nchi ya miraa akatafuta soko. Tukamchukua Kubai Kiringo aliyekuwa mjumbe wa Igembe Central, akakuwa balozi yetu katika Somalia, aende kutafuta soko. Na mimi mwenyewe nikasukuma mpaka akakuwa balozi na nikabrief yeye na akaenda Somalia. Lakini tukapata matatizo kwa sababu hii biashara ya miraa iliingiliwa na rais mwenyewe kupitia watoto wake na Aden Duale. Hao ndio wenye kufanya biashara ya miraa, ndio imesambaratika. Hiyo ndio ukweli. Na mimi kama hasi hao waseme si hawa.
Mheshimiwa,
Hapo mheshimiwa, tungetaka kujua unaposema rais na watoto wake na Aden Duale wameingilia kivipi?
Si nimekuambia ndio wanafanya biashara ya miraa, ndio wananunua na wapeleka ng'ambo.
Wanapeleka wapi?
Sasa watu wetu wale walikuwa wanapeleka direct wamekatwa. That is the problem. Hiyo ndio shida ya biashara ya miraa.
Mheshimiwa Gikunda kutoka Kaaga anasema wakati wa siasa mnakuanga na suluhisho ya miraa sana, lakini mkishachaguliwa hayo mambo sijui yanapotelea wapi.
Mimi nimewaambia nilijaribu nikafurushwa. Ningetatua vile nilitatua mambo ya kahawa, nilikuwa nimeamini nitatatua mambo ya miraa. Si nakwambia nilikuwa nafanya na Kubai Kiringo.
Miaka 2
Yes, ndio.
ulifanya nini miaka 2 ya miraa?
Si nakwambia kitu ya kwanza niliweka Kubai Kiringo aende pale Somalia.
Are you the appointing authority of the president?
No, siasa, serikali yetu ilikuwa ya
Because umetuambia wewe ndio utafutia Mithika, ulituambia wewe ndio ulitafutia Mithika Linturi kazi, ukatafutia Japhet Koome kazi.
Yes. Yes.
Unajua aliingia hata kabla wewe uingie kwa kiti.
Hapana. Koome alikuwa kiganjo, wewe hujui, huna habari. Koome alikuwa appointed Inspector General saa ile Mutyambai ameresign kama tuko kwa office. Wewe una habari, umechelewa. Ulisikia nikifukuzwa kwa mambo ya shares. Hii shares ilikuwa ni kutafutia watu wetu kazi. Hii si ulisikia nimefukuzwa ati mimi ni mtu ya shares? Ni kwa sababu nilikuwa nasema wewe William Ruto tumekupatia 47% of our vote. Sisi tunataka kiti ya agriculture ya Mithika Linturi. Tunataka kiti ya Attorney General ya Justin Muturi. Tunataka ambassador wa Somalia Kiringo Kubai. Mimi ndio nilikuwa natetea, na alipoanza kunichenga na kunipeleka hivi hivi nikakuwa mkali, na ndio nilifukuzwa hata mimi ni mtu ya shares. Sasa unajua nimeshangaa hii watu ya ODM walishikana na Ruto kunifukuza ati mimi nauliza shares. Saa hii kwa kila mkutano wanasema wanataka 50% shares kwa serikali ya William Ruto. Umesikia wakisema? Ile walinifukuza naye ati ni mambo baya, ati mimi nilikuwa natetea watu ya mlima. Wajaluo sasa na watu ya ODM wanasema tunataka 50%, ya kwamba ni makosa watu ya mlima wakiuliza haki yao, lakini wengine wakiuliza ni sawa. Ile ya kuhuzunisha ni ya kwamba wajumbe wa Meru Na senator wa Meru walifukuza mtoto yao kwa kuuliza watu ya mlima wapatiwe haki yao. Hiyo ndio kitu ile ya kushangaza na ya kuhuzunisha. Ati Rigathi Gachagua alikuwa anasema sisi watu ya mlima tulikupatia 47% of our vote. Tunataka tujengewe barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka university, tunataka watoto wetu waandikwe kazi, tunataka tukue kwa jeshi, watoto wetu waende polisi. Hiyo ndio nilikuwa mimi nauliza. Watoto watu ya nyumbani wakadanganywa na Ruto wakapewa pesa. Ati fukuzeni Rigathi Gachagua, anauliza shares ya Mlima Kenya, na hao ni watu ya Mlima Kenya. Tangu nitoke iko nini? Hakuna mtu ya kuuliza, hakuna mtu ya kutetea. Watu wetu wanafutwa kazi, hakuna barabara inaendelea, hakuna maji, hakuna chochote, hakuna mtu yeyote ya kutetea watu ya Mlima Kenya. Huyu Kindiki ni hesa, ni mfanyikazi wa Ruto, hawezi kuuliza swali. Huyu Kathuri Murungi hawezi uliza swali. Hao wajumbe wote ya Meru hawezi uliza swali. Mimi ndio nilikuwa natetea wa Meru. Nilipofukuzwa, Linturi akafukuzwa, wa Meru wamezama. Lakini msijali, tutapata nafasi nyingine, tuunde serikali upya, tujipange vizuri, ndio tupate haki yetu kama watu ya Meru.
Niko na swali. Umesema unapenda Meru sana. Kuna kijana alipotea, Mwenda Mbijiwe. Kuna kitu unajua kuhusu kupotea kwake kwa sababu mliingia Mwenda akiwa amepotea. Sasa wakati wako wa miaka 2 katika serikali, do you know anything about Mwenda Mbijiwe?
Nilijaribu ikakuwa ngumu. Mimi mwenyewe nilitoa hakikisho kwa mama ya huyo kijana ya kwamba tukipata serikali tutajaribu kusaidia kutafuta huyu mtoto. Mimi nimefuatilia, polisi wamenizungusha mpaka nimetoka. Sasa ningefanya nini? Wamenizungusha mpaka nimetoka. Sasa mimi ile tu nataka kusema ya kwamba hiyo maneno ya watu kupotea, hiyo maneno ya watu kutekwa nyara, I know nothing.
So what do you know about him? Ako alive ama hayuko?
We were not in government, so I don't know. So when tumeingia, tumejaribu kufuatilia na DCI.
Mlengo mmoja, mbona usimuulize nini kilifanyikia Mwenda Mbijiwe?
Si wewe utatafuta Matiang'i umuulize mkipatana naye. Si yeye ako anatafuta kiti ya urais?
Lakini nafikiria kwa mheshimiwa, na hii swali unaulizangwa kila wakati ukija Meru.
Hapana, mimi siwezi jibu swali ya mwanaume mwingine. Mimi niko hapa kama Riggy G niulize maswali yangu. Huyu Matiang'i utamtafuta ni kiongozi umuulize hiyo swali. Huwezi uliza mimi.
Wacha nikuulize hii basi. The Infrastructure Fund Bill ambayo mliweza kuipinga jana, pengine kwa nini?
Tunapinga kwa sababu mali ya umma lazima ipitishwe na bunge. Hii inaenda bila kupitishwa na bunge. Number 2, mali ya umma lazima ikuwe audited by the Auditor General. Na hiyo ni katiba ya Kenya, sio mimi nasema. Hii ni maneno ya kukeuka katiba ya kwamba wauze mali ya Kenya bila idhini ya bunge, watumie mali ya Wakenya bila kuulizwa swali na Auditor General. Hiyo itakuwa ni wizi tupu, na hii ni pesa ya campaign. Ndio tunasema kama unataka kuokota pesa ama kukopa, ufuate sheria ya Kenya. Lazima ukope pesa, lazima upate idhini ya National Assembly. Ukishakopa hiyo pesa na umetumia, lazima iidhinishwe na Controller of Budget ukitumia. Na ukishamaliza kutumia, lazima ikaguliwe na Auditor General ya kwamba kama hiyo pesa imetumika vizuri. So hii fund imewekwa ni kitu shwara shwara tu, haina mtu, haina ukaguzi, haina idhini, haina chochote. Ni rais na mawaziri wake wafanye vile wanataka.
Lakini mheshimiwa, walipitisha 5 trillion, si ndio? Sasa mtafanya nini na ishapita?
Ni mambo mingi sana wamepitisha kinyume na sheria na imepingwa kotini. Hata hii itapingwa kotini na itapingwa kwa sababu ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Kenya. Na koti ni kazi yake kuhakikisha ya kwamba tumefuata katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Kwa hivyo mmejipanga kwenda kotini?
Tumejipanga.
Right, asante.
Na mheshimiwa, kuna swala ambalo linaendelea hapa Meru. Hii wiki mwanzo mwanzo Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye ni rafiki yako na mkono kwenye DCP amejitokeza bayana akasema ndio gavana Kawira Mwangaza aondolewe kwenye ofisi. Kuna hongo ilitolewa pale Senate ya around 100 million ambayo ilikuwa imepewa Mheshimiwa Kathuri Murungi. Pia umekuwa ukilalamika kwenye upande wako ukisema hawa maseneta waliongwa, wabunge waliongwa. Je, kwa mtizamo wako gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza alitendewa haki?
Hapana.